Jamii imetakiwa kutambua kuwa ugonjwa wa ukoma huambukizwa kwa njia ya hewa na kuachana na dhana potofu kuwa kuoa au kuolewa katika familia ambayo ina mgonjwa wa ukoma inaweza kuwa ni mkosi au kuendeleza ugonjwa huo.
Rai hiyo imetolewa na Paul Shunda, mratibu wa kuzuia ulemavu unaotokana na ukoma katika mpango wa taifa wa kifua kikuu na ukoma katika Wizara ya Afya. Bwana Paul amesema hakuna uhusiano wowote na imani za kishirikina juu ya ugonjwa huo, na mtu anaweza kuoa au kuolewa na mtu mwenye ukoma na wakapata mtoto asiyekuwa na ugonjwa huo.
Kwa ugonjwa wa ukoma ni ugonjwa ambao unasababishwa na vimelea vinavyoitwa bakteria. Vimelea hivi kwa jina la kitaalamu vinaitwa Mycobacteria leprae. Ugonjwa huu haswa huleta matatizo au madhara katika ngozi na katika mwili kwa ujumla. Yaani nikizungumzia ngozi nazungumzia pamoja na nerves ambazo huwa zinaathirika katika kipindi cha ugonjwa huu zaidi. Zinapoathirika nerves, kwa Kiswahili tunaita neva, huleta madhara ya kupata disability au tunasema ulemavu, na ukichelewa zaidi unapata ulemavu wa kudumu. Hili ndio tatizo kubwa la ugonjwa huu wa ukoma. Kwa hiyo basi watu wanaosema kwamba ukiwa na ugonjwa wa ukoma, kwamba ukienda kuoa kwenye jamii ambayo ina ugonjwa wa ukoma, kwa ukweli ni kwamba hiyo ni mila au dhana potofu kwa wananchi. Na zamani watu walikuwa wanalifikiria hivyo, lakini elimu ilipokuja kupatikana kwamba huu ugonjwa unapatikana kwa au unaupata kwa njia ya hewa, iliweza kuzuia. Na sasa hivi kuna mifano mingi tu watu kwenye jamii waliokuwa wanazizunguka zile kambi za ukoma zamani wameweza kuoa au kuolewa na watu ambao hawana ukoma na wamezaa watoto na hawana tatizo lolote la ukoma.
Baadhi ya wananchi katika jiji la Dodoma wamezungumza na kituo hiki na kueleza uelewa wao juu ya maambukizi ya ugonjwa wa ukoma, huku wakiomba elimu zaidi juu ya ugonjwa huo iendelee kufikishwa kwa wananchi.
Ugonjwa wa ukoma ni maradhi ambayo inabidi kukaa mbali nao, kwa sababu unaweza ukaambukizwa kupitia maradhi yale. Ni hatari kwa mtu na mele kuwa naye pamoja, ila kuna ukoma ambao haujakamilika sana, haujakomaa sana, unaweza mkashirikiana naye, lakini ule uliokuwa umekomaa sana ni hatari kwa maisha ya mwanadamu.
Ukoma kwa kifupi ni maradhi ambayo wenzetu wanakosa viganja vyao vinakuwa kama vimekatika, kama vimeungua. Kuna muda nilisikiaga labda ni uchafu, lakini na mashaka kwamba inawezekana wanazaliwa nayo.
Bado watu hawana ile elimu ya ugonjwa wa ukoma, na ushauri wangu kwa serikali ni kwamba waendelee kutoa elimu zaidi ili
Dodoma TV.